Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo, kipindi ambacho kimekuwa baraka sana kwa wengi. Bado tuko tunaziangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa katika Biblia, na sasa tuko katika kitabu cha Nabii Isaya, samahani, Nabii Yeremia. Tumeshamaliza Isaya, tumeingia kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17. Taanza kusoma mstari wa 5. Katika kitabu hiki tutakutana pia na ahadi zilizomo katika kitabu hiki. Kuanzia mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mpendwa mtazamaji wangu, barikiwe mno, barikiwe sana. Asante kwa kufuatana nami. Utaendelea kuburudika na kusogea hatua kubwa kiroho katika kuyajua haya ninayoyasema. Hapa katika fungu hili tulilolisoma, tuna kundi la watu, makundi mawili ya watu, makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kundi la kwanza ni watu ambao wamemwacha Bwana, hao wamelaaniwa. Hao wamelaaniwa. Kulaaniwa maana yake kutengwa na Mungu. Hao wamelaaniwa. Kwa hiyo watu hao ambao wametengwa na Mungu au wameachwa na Mungu au ambao wamelaaniwa, Biblia inasema mtu kama huyo hataona, matokeo yake itakuwa hivi, atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea. Atafananishwa na mtu fukara au mtu maskini anayekaa huko maporini, na hataona mema yatakapotokea. Hawezi kuyaona mema wakati yanakuja kwa wenzake. Pia jambo lingine, atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Maana yake atakaa peke yake. Ataenda katika mahali ambapo hapatampa chochote. Wenzake wanachagua sehemu zenye rutuba, yeye ataenda kukaa majangwani, ataenda kukaa mahali pa ukame. Kwa nini? Kwa sababu ameachwa na Bwana anayewabariki watu. Huyu ni mtu ambaye amelaaniwa. Kundi la pili ni wale ambao Mungu amewabariki. Anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyu amebarikiwa. Anayemtegemea Bwana, huyu amebarikiwa. Yule anayemfanya Bwana kuwa tumaini lake, huyo amebarikiwa. Kubarikiwa maana yake ni kujazwa, kujazwa. Hivyo basi, mtu huyu yatakayomtokea ni haya. Yule anayemtegemea Bwana kwenye maisha yake yatamtokea mambo haya. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Atafananishwa na mti ulio kando ya mto, ambao mti huu hautaona hofu wakati wa hari ujapo, yani wakati wa joto ukitokea, haubabaiki mti ulio kando ya mto, wala jani lake haliwezi kunyauka, litaendelea kuwa bichi. Hautapukutisha majani, maana yataendelea kuwa mabichi. Halafu anasema mwaka wa uchache wa mvua, mwaka ambao mvua ni chache, wenyewe haubabaiki.
Hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Alafu anasema atafana, wala mti huu anasema hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo mtu wa namna hii, mema yanapotokea atayaona, baraka zinapokuja atazipata, na hataacha kuzaa matunda. Maana yake hataacha kuongezeka, ataongezeka na kuzidi kustawi. Mungu atamstawisha, maana anamtegemea. Je, wewe uko katika kundi gani? Kwa kundi ambalo wamelaaniwa ama kwa kundi la waliobarikiwa? Mimi nakwambia, jongea haraka kama uko kwenye kundi baya, njoo kwenye kundi hili jema. Toka huko, maana wakati bado unao, nafasi unayo, maamuzi bado unayo. Karibu sana kwenye kundi la waliobarikiwa. Hawa ni kundi muhimu sana katika dunia hii, katika jamii yetu, katika familia yetu. Mungu akubariki sana. Nataka uwe mtu muhimu sana, mtu uliyebarikiwa, mtu ambaye watu wangekukimbilia na kutafuta. Barikiwe sana. Tutane tena kwenye kipindi kijacho. Mbarikiwe sana ambao mmeendelea kusubscribe kwenye akaunti yangu. Na wewe fanya hivyo ambaye bado, baraka zipo zinakusubiri. Mungu akubariki sana. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.